Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiyai wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd. Qala ta'ala: wa min ayatihi khalqus samawati wal ard wa ikhtilafu alsinatikum wa alwanikum inna fi dhalika laayati lil alamin. Allah subhanahu wa ta'ala anasema katika Qur'ani yake tukufu, miongoni mwa alama zake ni vile kutofautiana usiku na mchana na kutofautiana alsinatikum, ndimi zenu, lugha zenu na rangi zenu. Hakika hiyo ni alama kwa wale viumbe vya Allah subhanahu wa ta'ala. Miongoni mwa sunna za Allah katika ulimwengu ni kule watu kutofautiana. Wanatoka sehemu moja, babao moja, lakini pia wanatofautiana japokuwa wako sehemu moja. Wana ulimi kama mtu, herufi zinatoka sehemu moja, lakini lugha hazifanani. Sasa hii ni miongoni mwa alama za Allah subhanahu wa ta'ala. Na kupitia aya hii tunaweza tukafanya tashbihi ambayo iliyokuwa nzuri kutokana na muktadha na maudhui tuliyoiandaa katika mujtamaa tuliyokuwa nao na hadhara tuliyokuwa nayo sasa hivi, ni namna gani Allah subhanahu wa ta'ala ametumia aya hii katika kuendesha mujtamaa wetu wa dini yetu. Dini ya Kiislamu ni dini ambayo sasa hivi ina madhhab, na haya madhhab sasa hivi yamezua ikhtilafu kubwa katika mujtamaa, yamezua tofauti kubwa, lakini tofauti inaletwa na wale ambao wana asabia za kimadhhab, ambao wanakufurisha wenzao, na haya mambo yameanza baadaye sana, karibia kwenye karne ya 8 huko. Waislamu kabla ya hapo walikuwa wakiishi kama ndugu, hata kama wametofautiana rai, wametofautiana katika mitizamo. Lakini ni kitu gani ambacho kilichokuta Waislamu mpaka sasa hivi wakawa wanatofautiana, wanakufurishana, na hali ya kuwa haya mambo yalikuwepo toka zamani? Hili ni darasa ambalo tutakuja kuelezea ni akina nani waliosababisha mpaka Waislamu sasa hivi wakawa wanatukanana, wanaonana kwamba sio kwa madhhabu fulani ni si Muislamu, yuko katika matatizo. Lakini tunapoongelea madhhab katika Uislamu ni nini? Ni kitu ambacho kimezuka ama ni kitu ambacho kilikuwepo tangu asri ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Tukisema kwamba madhhab ni kitu ambacho kimeanza baada ya kufa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na asili ya madhhabu inakujaje? Ukiangalia kwa nini kipindi cha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kulikuwa hakuna madhhab, imekuja baada ya kufa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kipindi cha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa Mtume Muhammad kana nabiyu, alikuwa mtume awal, ndo mtu wa kwanza alikuwa akifanya fatwa kupitia wahi. Zamani kipindi cha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa akitoa fatwa, huwezi ukafanya ijtihadi na wahi unashuka. Sasa mtu wa kwanza alikuwa akitoa fatwa alikuwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na watu wote wanapotofautiana walikuwa marjii yao ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na yeye alikuwa akishushiwa wahi. Lakini tuangalie katika hicho hicho kipindi cha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kuna kadhia moja ambayo ilitokea inanasibiana sana na maudhui yetu. Angalia kipindi cha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, siku moja Mtume aliwaagiza masahaba, hadithun sahih, ambaye aliwaagiza masahaba wakaswalie Banu Quraidh. Baada ya hapo waswalie salatul asri, aliwapa maelekezo kama masahaba waswalie swala ya al-asri Banu Quraidh. Sasa wakawa wanaenda masahaba, ikafika salatul asri hawajafika Banu Quraidh, wakatofautiana sehemu mbili.
Wengine wakasema tumeambiwa na Mtume tukaswalia al-asr Banu Quraidha, wengine wakasema hapana, acha tuswali hapa. Sasa wakatofautiana, kuna wengine wakaswali sehemu hiyo ilipofika al-asr, wengine wakaenda wakaswali hiyo sehemu Banu Quraidha walipoambiwa na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Lakini baada ya hapo wakaenda kwa muhadithi ya Mtume kwamba ni kitu gani kilichotokea baadhi ya masahaba wote. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akawaambia kwamba wote nyie mmepata. Na Mtume Muhammad katika haya, japokuwa wamefanya kitendo tofauti, angalia kwamba hawa wameswalia hapa na wale wameswalia kule, lakini wote wameambiwa wamepata kutokana na zile ijtihad. Na hapo ndo inakuja kuzalikana masala ya madhhab. Madhhabu tunapoongelea ni manhaji ya alim, sawaan kana fil aqida au fil fiqh, ni manhaji ya mwanachuoni ambayo anayepita nayo katika masala ya aqida au katika masala ya kifiqhi au katika masala ya hadithi. Ni masala ya rai, manhaji ya mwanachuoni anayetumia kutokana na zile dalili nasi za Qur'ani au hadithi, ndipo pale inatokana na fatwa, kama ilivyotokea kipindi cha Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, wakatofautiana kutokana na nasi maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Lakini hilo swala la Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam alituambia kwamba hata katika alaikum bisawadil a'zam, katika hadithi kwamba jilazimisheni na kundi kubwa, inaonyesha kwamba kutakuja katika umma wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, watakuwa kuja baada yake watakuwa na nini? Watakuwa na ikhtilafu. Ni kitu ambacho kipo na ni manhaj aliyotufundisha nayo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tuangalie masahaba wa Mtume Muhammad walikuwa vipi. Wakana yuallimu sahaba, alikuwa akiwafundisha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam masahaba ni namna gani wanaweza wakao wanafanya fatwa kwa kujitahidi kupitia hadithi, kupitia Qur'ani, lakini pia kupitia kiasi na rai zao ambazo watakazojaliwa kupitia nini katika maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na hapo unakuja katika asri ya kwanza baada ya kufa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kuna mambo mengi yalitokea kipindi cha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Katika asri ya kwanza baada ya kufa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, khalifa alipokuwa Sayyiduna Abu Bakar ni Siddiq. Baada ya hapo alikuwa Sayyidina Abu Bakar alikuwa akifanyaje? Ulama wa tarehe wanatuambia kwamba alikuwa akichukua wale fuqaha usahaba, anawakusanya, anawaambia kuna kadhia fulani imetokea, kuna jambo fulani liko hivi liko hivi. Kisha baada ya pale wale masahaba wanatoa rai zao, wakishatofautiana wale masahaba wakitofautiana, basi Sayyiduna Umar alikuwa akichukua kauli yenye nguvu, kwa sababu katika kujitahidi kuna watu ambao wanaweza wakajitahidi wakakosea na wakapatia. Na hapa tuchukue muktadha, na hapa tunakuja kujifunza. Mtume Muhammad anatuambia man ijtahada fa asaba falahu ajran wa man ijtahada fa khata'a falahu ajr, kwamba atakayejitahidi akapatia ana ujira mara mbili, na yule atakayejitahidi akakosea ana ujira mara moja, kwamba sio ataandikiwa dhambi, kwamba si kila alimu. Na hapo unakuta katika madhhab, sio madhhabu zote katika kila swala wako sawa. Kuna madhhab zetu kuna utofauti, kuna madhhabu zetu kuna makosa, madhhabu fulani kuna makosa. Kama unavyoona madhhabu fulani yana makosa, pia hata madhhabu yako yana makosa. Ni katika vitu ambavyo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alitufundisha tuwe navyo, na tumeona masahaba wamekuwa nayo. Tusiwe kwamba wale taklidul a'ma wanaofuata tu kwamba kila kitu ni sawa kwa sababu kimetoka katika madhhabu yako. Haya si mafundisho ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na si mafundisho ya salafu salih. Sasa ukiangalia katika idadi ya masahaba ambao walikuwa mujtahidun, ameelezea al-Imam Abu Hanifa ametaja idadi chache sana ya masahaba ambao walikuwa ni ambao ni fuqaha sahaba ambao walikuwa 20, al-Imam Abu Hanifa kwa nukuu chache sana, lakini jumhuri ya ulama wamesema walikuwa zaidi ya hapo, na wengine wakagawanya idadi ya masahaba ambao walikuwa, kuna wengine wakasema wamegawanyika sehemu tatu. Kuna mukthiruna bil fatwa, kuna wengine mutawassitun, Kuna wengine walmuqilluna, wako sehemu tatu. Kuna wengine ambao mukthiruna bilfatwa, walikuwa wanatoa sana fatwa, nao walikuwa ni saba, au mukthiruna bilfatwa walikuwa saba. Lakini kuna wengine mutawassituna, walikuwa nao ni 20 ambao mutawassituna, lakini walikuwa muqilluna bilfatwa hum 120, na wao walikuwa 120. Hao ndio ambao wao walikuwa ni muqillun. Lakini katika hapo unakuja ukiangalia kwamba masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama na wao walikuwa wakifanya ijtihadi na walitofautiana katika rai, lakini walikuwa kitu kimoja. Na hapa tunataka kuangalia asili ya madhhabu zote za Kiislamu. Na tunaposema madhhab za Kiislamu ziko saba. Kuna madhhab ya Ibadhi, kuna madhhab ya Shia, kuna madhhab ya Alimamu Abu Hanifa. Tukisema Zaidia na Ahlusunna wal Jamaa, wale ambao wanakusanyika yale madhhabu matatu. Sasa ukiangalia leo tunataka kuangalia madhhabu haya ya Alimamu Abu Hanifa yameanzaje na yana alaka gani, yalianzaje? Tutaelezea kila madhhab kwa kila darsa ambalo litakuwa mustaqil kwa kuelezea madhhabu, lakini leo tutaelezea madhhabu ya Alimamu Abu Hanifa yalianzaje na yalitokea wapi. Sasa ukiangalia kwamba baada ya hapo ilipofika katika khilafa ya Sayyiduna Uthman ibn Affan, masahaba walitawanyika, zikapatikana fathi nyingi katika bilad, masahaba wakagawanyika wakaenda sehemu tofauti, lakini kuna sehemu ambazo zilikuwa maarufu watu walienda. Sasa hapo tunataka kuangalia madhhabu ya Imamu Abu Hanifa yalianzia wapi. Baada ya hapo, na ndipo yalipozalikana haya madhhabu yote tunayoyaona, baada ya masahaba kutofautiana wakaenda miji tofauti tofauti. Ukiangalia baadhi ya masahaba wakaenda Kufa, kuna wengine wakaenda Busra, wengine wakaenda sehemu tofauti. Lakini kwa sababu leo tuko katika muktadha wa kuangalia madhhabu ya alimamu Abu Hanifa yalianzaje na asili yake ilitokea wapi, tunaangalia unapogusa madhhabu ya alimamu Abu Hanifa unagusa kwamba ni madhhabu ambayo yalianzia Kufa na yalianzaje. Ukienda Kufa unakuja ukimkuta watu walioenda katika kipindi cha Khalifa Sayyidina Uthmani alikuwa Abdullah ibn Mas'ud. Abdullah ibn Mas'ud walienda na kina Ali ibn Abi Talib, lakini Abdullah ibn Mas'ud alikuwa yeye ni muasisi wa madrasa Kufa ambaye iko Iraki, ndio mji mkubwa wa Iraki ulikuwa. Sasa alipoenda pale akaanzisha madrasa, akawa anafundisha. Na hii madrasa ya Kufa ilikuwa ikichukua rai na walikuwa wakikinaika na rai za nani? Za Abdullah ibn Mas'ud. Japokuwa kuna masahaba wengine walikuwa tofauti na Abdullah ibn Mas'ud, lakini kule kuwa kwao tofauti haikujalisha. Wakawa wao, na hapa ndo tunapata kwamba utofauti. Tutakuja kuangalia madhhabu zote za Kiislamu ambazo tulizozitaja, ambazo zinafahamika, hizo zote nilizozitaja mpaka Shia, wote wana alaka na masahaba pamoja na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Angalia alipofungua madrasa Kufa, nani? Abdullahi ibn Mas'udi akafundisha wanafunzi wengi sana ambao walitoka karibia wanafika wanafunzi 4000. Lakini katika wale tabaka walioanza kujifunza kwa Abdullah ibn Mas'ud alikuwa ni mwanafunzi katika wanafunzi wake wa kwanza wakina Alqama bin Qais ambaye alitoka katika madrasa ya Abdullah ibn Mas'ud. Huyu ni mwanafunzi wa Abdullah ibn Mas'ud na alikuwa ni tabi na ni faqihi, alikuwa mwanachuoni wa kifiqhi pia wa kisomo qiraa alikuwa pia, na alikuwa ni a'lamu nasi katika kipindi chake. Huyu amekufa mwaka 61. Alikuwa ni mwanachuoni ambaye ni mwanafunzi wa Abdullah ibn Mas'ud, ametoka ni katika wanafunzi wa Abdullah ibn Mas'ud. Kisha akaja nataja wale kibaru tabiina ambao walikuwa wametoka wamekhiriji kwa nani? Kwa Abdullah ibn Mas'ud. Kisha akaja Masruq bin al-Ajda, naye pia ni katika wanafunzi wa Abdullah ibn Mas'ud aliyofariki mwaka 62. Masruq wanatuambia kwamba ameitwa Masruq kwa sababu aliwahi kuibiwa kipindi kile alipokuwa mtoto mdogo, na huyu alifuatana pia na Nana Aisha, alikuwa mdogo kipindi kile na amefuatana paka na Nana Aisha, alikuwa akimuita mwanaye Masruq ibn al-Ajda.
Kwamba huyu pia ni katika watu ambao walikuwa katika asri za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lakini hawakumdiriki. Naye alikuwa ni mwanachuoni ambaye ametoka katika nani, amefundishwa na nani? Na Abdullahi ibn Mas'udi. Lakini pia Qadhi Shuraihu al-Kindi. Shuraihu al-Kindi ni katika Kandi, ni katika wanawachuoni ambao ni kibaru tabi'ina ambao wametoka kwa nani? Kwa Abdullahi ibn Mas'udi ambaye amekufa mwaka 78, amezaliwa mwaka 30 Hijria. Huyu ni katika wanawachuoni ambao wamekuwa wanachuoni wakubwa pia, ambao wamekuwa wameteuliwa kipindi cha Sayyidina Umar pia aliteuliwa huyu, wanasema ulama alikuwa qadhi wa Kufa, aliteuliwa na Sayyidina Umar, akafanya alikuwa qadhi kipindi cha Sayyidina Umar, akaenda kipindi cha Sayyidina Uthmani, akaenda kipindi cha Sayyidina Ali mpaka Muawiya, wakaenda mpaka kipindi cha Marwani, Abdul Malik ibn Marwani, mpaka akaenda kipindi cha Hajjaj. Alikuwa wanasema kwamba yeye alitawala takriban miaka 60, kwa sababu ukisoma katika tarehe huyu ameishi miaka 120. Baada ya hapo alipotoka akaishi mwaka mmoja, baada ya hapo akafariki. Lakini ni ulama ambaye alikuwa ni mwanawachuoni mkubwa ambaye ni katika miongoni mwa wanafunzi wa Abdullah ibn Mas'ud, na walikuwa karibu sana pia na Sayyiduna Ali katika Shi'atu Ali pia, na Shuraih al-Kindi ni katika wanafunzi ambao walikuwa karibu sana, ni Shia wa Ali, wafuasi wa Sayyiduna Ali. Kisha Al-Harith ibn Abdullah, Harith ibn Abdullah, no, Harith ibn Abdullah ndio katika wafuasi walikuwa Shia wa Sayyiduna Ali pia, naye pia alikuwa ni tabi, na yeye alikuwa huyu ndo madhumuni kwamba yeye ndo Shia, alikuwa akifuatana sana, lakini wanafunzi wa Abdullah ibn Mas'ud alikuwa karibu sana na Sayyidina Ali, na amepokea riwaya nyingi za hadithi kutoka kwa nani? Kwa Sayyidina Ali, Harith ibn Abdullah al-Hamdani, kwamba huyu ni katika miongoni wanaita ni Shi'atu Ali, walikuwa katika miongoni mwa wafuasi wa Sayyidina Ali, ni wanafunzi ambao wametoka wamefundishwa na Abdullah ibn Mas'ud. Sasa hawa ni miongoni mwa wanafunzi na ni wengi, tunasema kwamba wamefika idadi 4000. Sasa hatuwezi tukataja wote, bali sisi tunataka kuangalia ile sanadi ilivyotoka mpaka ikafungamana na madhhabu ya Hanafia ambao yameanzilika vipi na rai zao zinafungamana vipi. Sasa rai za Hanafia nyingi zinakutana na Abdullah ibn Mas'ud, zinakutana vipi? Utaangalia sasa wanafunzi ambao wametoka kwa Abdullah ibn Mas'ud ambao kina Alqama, Masruq ibn al-Ajdai, Shuraih ibn al-Kindi na kisha Al-Harith ibn Abdullah, hawa ni wanafunzi wa kwanza waliotoka kwa nani? Sasa hao wanafunzi wakaja wakafundisha tabaka ya pili ambayo Ibrahimu an-Nakhai. Ibrahimu an-Nakhai alikuwa ni tabi na ni imamu katika fiqhi na hadithi, ambao naye ni mwanachuoni mkubwa, alikuwa ni katika viongozi wa kadhi, alikuwa katika miongoni wa ulama wakubwa Kufa, ambao ni wanafunzi wametoka katika tabaka ya pili, ambaye ni wanafunzi akiangalia Abdullah ibn Mas'ud ni babu yake katika ilmu. Sasa hao pia wakaja wakafundisha tabaka ya nne, ya tatu, ambao wamechukua kwao na kina Hammad ibn Suleimani, pia na yeye alikuwa ni faqihi wa Kufa, na yeye pia alichukua ilmu Hammad ibn Suleiman ambaye alikufa mwaka 120, amechukua ilmu kutoka kwa Ibrahimu an-Nakhai, na huyu Ibrahimu amekufa mwaka 96. Sasa hawa na Suleiman al-A'mash katika miongoni mwa ulama tabiina waliochukua ilmu kwa nani? Kwa Ibrahim an-Nakhai. Kisha na yeye amekufa mwaka 147, na alikuwa pia ni muhaddith katika kipindi chake na alikuwa ni faqihi. Kisha baada ya hapo hao wanafunzi wakaja wanafunzi watatu ambao wakina Sufyani Thauri. Sufyani Thauri yeye amekufa mwaka 161. Ni katika miongoni mwa wanafunzi ambao wamechukua ilmu kwa hawa kina Hammad ibn Suleiman, kuna Suleiman al-A'mash, naye akachukua ilmu kupitia hao, Na yeye alikuwa na madhhabu mustaqil, na madhhabu yake yameenda, yalikuwa na wafuasi, kisha baadaye yakapotea madhhabu yake, yakaja yakaenea madhhabu ya Imamu Abu Hanifa. Tutaelezea kidogo hapo. Na pia katika miongoni wanawachuoni ambao waliojinasibu na madhhab ya al-Imam Sufyan ath-Thauri alikuwa ni Bishr al-Hafi. Bishr al-Hafi ni katika wanawachuoni ambao walikuwa ni zahid, alikuwa mcha Mungu sana, watu wanaosoma tarehe. Kisha ni katika wale wanawachuoni pia ambao hawajaoa, walikufa ambao hawajaoa, na ameitwa Bishr al-Hafi kwa sababu alikuwa akitembea saa zingine bila viatu, alikuwa ni zahidi mkubwa sana, na ulama wanamfahamu, na alikuwa mwanachuoni ambaye amekufa. Ulama ul-Uzzabi pia wameelezea katika ile kitabu kwamba ni katika wanachuoni ambao waliokufa hawakuoa, na huyu alikuwa na katika rai madhhabu aliyochukua ni ya Sufyani Thauri. Lakini kisha katika watu ambao waliochukua ilmu kupitia kina Hamadi kina nani ni Abu Hanifa Nu'man ibn Thabit, naye pia amekufa mwaka 150 ambapo amezaliwa mwaka 80. Sasa na yeye watu wa Kufa wanasema ilmu ya Kufa iliishia kwa al-Imamu Abu Hanifa. Yeye ndio mwanawachuoni ambaye pia ameweka milango katika fiqhi. Zamani masahaba na tabi walikuwa wakisoma tu kawaida hivi, hawajaweka milango, lakini mtu wa kwanza aliyokuja kuweka milango ni Abu Hanifa. Kitabu Tahara, kitabu nini, ni al-Imamu Abu Hanifa. Na yeye pia walikuja wanafunzi wake ambao Abu Yusuf, Yaqub ibn Ibrahim, hawa ni wanafunzi. Abu Yusuf ndio mtu ambaye alieneza madhhab ya al-Imamu Abu Hanifa, ambao wamekuja wakatunga vitabu katika rai za Abu Hanifa. Mpaka hapa kwa ikhtisari sana tumeisha fahamu kwamba madhhabu ya al-Imamu Abu Hanifa yenyewe yametokana na nani katika rai zake zinatokana na al-Imam na nani, Abdullah ibn Mas'udi, kwamba hizi ndiyo ikhtisari tumeelezea kwamba ni namna gani kwamba haya madhhab ya Imamu Abu Hanifa yameanzia yanatokana na nini, na Abdullah ibn Mas'udi. Na hiyo ni uchache kwamba tumeelezea kwa uchache, tutakuja tutaelezea pia madhhabu ya Imamu Shafi yana mafungamano na madrasa gani, na hapo unakuja kuangalia kwamba wale wanafunzi kipindi kile ndipo walikuwa wakiitwa wanafunzi wa madrasa fulani, lakini baadaye wakaja wakaendeleza wakaita ni madhhab. Sasa ukiangalia ni kitu ambacho kilikuwepo tangu zamani, kimeanza toka zamani, lakini ulama katika hicho kipindi hawakutofautiana, hawakufarikiana, walikuwa bado wakiishi kwa upendo, lakini wala haikuonekana tatizo. Mpaka hapa unakuja unagundua kwamba madhhabu katika Uislamu ni kitu ambacho kipo na hakina tofauti, hakina shida kama watu wanavyokielezea. Hata hao wengine tunaoambiwa pia ni makafiri, tutakuja taelezea ambao tunaita kwamba ni madhhabul muftara alai, ambao wamezushiwa mambo mengi. Lakini mimi nakusihi ndugu yangu katika imani, tunapoongelea tuzidi kufuatilia, tusije tukatosheka kwamba kuambiwa tu kila siku, hapana, bali tufuatilie ni namna gani kwamba tunaweza kuelezea haya madhhabu na tuweze kuyajua sawasawa. Wa ila huna antahi, aqulu lakum assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.